Amesema vizuri mkurugenzi mkuu wa PCCB kwamba tathmini ya rushwa kwenye nchi inaangalia mambo mengi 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 mengi, na ripoti ya mwisho ya Corruption Perception Index tulikuwa juu kidogo, lakini ripoti hii iliyotoka baadaye tumeshuka kidogo, na tumeshuka kwa kuangalia maeneo yafuatayo. Kwa mfano, tunapozungumza rushwa, eneo la biashara linachukua nafasi kubwa katika kufanyiwa tathmini. Wanaangalia kodi zetu zinatoka vipi. Tumesikia hapa kuna mifumo, vikokotoo viko tofauti, huyu anatozwa kodi hii, huyu anatozwa kodi hii, hazikalkuleti vizuri. Hiyo eneo moja. Lakini pia ulipaji wa kodi, ukwepaji wa kodi nayo ni kiashiria katika hiyo. Manunuzi ya serikali, kwa taarifa tulizozipata hapa, Jipsa wanachelewesha, wengine wanaongeza bei, wengine wanafanya, wengine tenda zinachezewa, wengine hivi, na yenyewe imeturudisha chini. Lakini leseni za biashara jinsi zinavyopatikana na leseni za kufanya uwekezaji hapa nchini nalo ni eneo jingine. Sasa kwenye eneo hilo, ripoti ya mwaka juzi tulikuwa na points 52, lakini ripoti ya mwaka jana tuna point 43. Tumeshuka. Na hii inatuambia tuongeze jitihada katika maeneo hayo. Tuendelee kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara Tanzania. Ile blueprint yetu tuendelee kuitekeleza pale ambapo hapajatekelezwa, ili tuende kuscore maksi kubwa zaidi. Kwa upande wa mahakama, jaji mkuu na wenyewe wana viashiria vyao wanavitizama, tumeshuka kwa pointi moja. Mwaka juzi tulikuwa kwenye 34 points, mwaka jana tuna 33 points. Kwa hiyo na kwenyewe ni kwa kutupia jicho, wapi sijui, wewe unajua zaidi na vile viashiria wanavyokutizameni. Kwenye uchaguzi na demokrasia tumeshuka, tulikuwa na pointi 51, sasa tuna pointi 49. Na maeneo mengine mengine hivyo hivyo tumeendelea kushuka. Kwa nadhani twende tukajitathmini, tuangalie vile viashiria vyote wanavyoviangalia, tujitathmini na tuone vipi tunaweza tukavifanyia kazi na tukapandisha maksi zetu. Lakini la mwisho kwa TAKUKURU, mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa chini ya ofisi yangu, ofisi ya Rais, nadhani kuna haja ya kuupitia tena, tujifanyie tathmini, tumeweza wapi, bado wapi, na tunauhuisha vipi. Lakini lazima uhuishwe, lazima ujulikane kwa watu wote, serikali yote ijue, watu wote wajue, na tuupe nguvu ya kutangaza mkakati wetu dhidi ya mapambano na rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU nawashukuru sana kwa ripoti hii, na niwaombe kazi iendelee, na iendelee bila hofu. Nendeni kafanyeni kazi.